Bwana, leo mapema tarehe 19 Mei 2025, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiwa katika mahakama hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusikilizwa kesi ambazo zinamkabili, ametoa maneno ya kuwatia moyo faraja baadhi ya wafuasi ambao wanatumikia chama hicho, lakini pia ambao wameonekana wakiwa na majozi mahakamani. So hiyo ni moja kati ya moments ambayo imeacha wafuasi na watu wa karibu wa Tundu Lissu kumuona Tundu Lissu akiwa na upendo, lakini pia anakuwa na self confidence ambayo imepitiliza katika mahakama hiyo. Hii sio kawaida kwa kila mtu yoyote ambaye ameshawahi kufikishwa mahakamani. Ukiwa kama una makosa ukikaa kwenye mahakama, basi kuna namna utakuwa hauko sawa, lakini pia utakuwa umetulia kusikiliza kitu ambacho kinafuatwa. Sasa kwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alikuwa tofauti na watu ambao wamefikiria kama akienda atakuwa mpole, lakini ndo kwanza alikuwa anawatia watu mioyo, anawatia watu faraja kupitia hofu ya wao kumwangalia. Je, mahakama itaamua maamuzi gani kupitia hizi kesi zake ambazo zinamkabili? Hii ni Bongo Plus TV, mimi naitwa Riziki Bwana. Peace.
Mr. President, I'm happy to see you.
Thank you.
Happy to see you.
Hongera.
Nashukuru, nashukuru. Baba Bishop, asante. Makamu Mwenyekiti, hongera, hongera sana. Katibu Mkuu, you are doing a fantastic job.